Awali watu walienda kwenye kituo cha posta kwa huduma za nukulishi au ukipenda kiite kipepesi, kwa Kiingereza ni fax. Kwa hivyo watu walienda kwenye kituo cha posta kutuma ujumbe kutumia nukulishi, lakini mambo yamebadilika kwa jinsi ambavyo kuna uvumbuzi mpya kutokana na kule kuimarika kwa sayansi na teknolojia. Kwa hivyo siku hizi kituo cha posta imekuwa ni mahali ambapo watu huenda kwa shughuli mbalimbali, kwa mfano kutuma na kupokea barua, au hata kutuma na kupokea bidhaa, ni zile kwa Kiingereza unaziita parcels, kununua stempu na kulipia sanduku la posta. Kwa hivyo moja kwa moja tuangazie sifa bainifu za mazungumzo kituo cha posta. Kwanza, msamiati maalum ambao unahusishwa na mambo yanayoendeshwa posta hutumiwa. Hapa kwa mfano ni sanduku la posta, stempu na barua. Pili, kauli fupi fupi hutumiwa, yaani lugha ya mkato hutumika. Kwa mfano stempu ngapi? Utasikia mtu akisema nikusaidiaje? Vile vile nataka stempu. Tatu, lugha yenye adabu na heshima hutumiwa kama vile tafadhali lipia, naomba kukusaidia. Nne, lugha rasmi hutumiwa kwenye kituo cha posta. Na mwisho kuna kuchanganya ndimi, yaani watu wenye lugha tofauti tofauti huja kupata huduma kwenye kituo cha posta. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.